Nawaza mambo kwa kina. Ingekuwa vipi?
Ingekuwa vipi?
Bila sanaa ningekuwa
Ungekuwa nani?
Nilimpenda nami alinipenda, alinipa chochote nachopenda, ili mradi moyoni nifurahi. Mimi katika harakati zangu ni mara nyingi nilikuwa nafanya kazi ya uchoraji. Nachora kwenye haya maduka maduka, kipindi hicho unajua unachora kwenye maduka, labda ukachora gunia la mchele, unachora ng'ombe wa maziwa, ambayo ni biashara ya mtu ambayo iko ndani. Kwa hiyo nilikuwa nafanya ile business, na pia vile vile mimi ni mtoto wa Keko, au sio bwana, yalipozaliwa masumbwi kwa baba mkubwa Rashidi Matumla na maneno Oswald Mtambo wa Gongo. Umeona bana, ilikuwa jioni lazima tukapige boxing pale, vile vile tukacheze mechi labda kikosini pale jeshini. Ilikuwa zinaandaliwa mechi Jumapili. Bahati sasa katika harakati hizo za kuhangaika hangaika, wakati kwa sababu wakati nafanya michezo hiyo vile vile bado nilikuwa niko shule sekondari. Kwa hiyo sasa nilivyokuwa nikirudi nilikuwa napambana na hiyo michezo, lakini kwa lifestyle ilivyoendelea nikaja nikakutana na wasanii wenzangu, kwa sababu na mimi nilikuwa napiga harakati sana za mziki, yani toka niko shule ya msingi nilikuwa napenda sana kumuimba jamaa mmoja anaitwa Shabalanks. Sasa katika harakati za kumuimba Shabalanks, sasa nikawa kidogo nimebobea nayo kwenye mziki, kwa hiyo nikawa na fani ya ngumi ya uchoraji na vile vile nikawa kwenye mziki. Nakumbuka mwaka 1999 nilitoa nyimbo moja inaitwa Ushindani, nimemshirikisha Feruzi pamoja na AY. Baadaye ilipofika mwaka 2003 ndo nikatoa Nipe Nafasi. 2003 ulipogeuka tu 2004 mwanzo ndo nikatoa nyimbo inaitwa Nimechezea Bahati, ambayo nadhani ilishika sana Watanzania kuliko hizo nyingine ambazo zilikuwepo hapo nyuma.
Sawa, wimbo ulikuwa ni mkubwa, hilo mimi sikupingi, lakini baada hapo ndo ikawa kimya tena mzee, hatujasikia chochote kutoka kwako. Hebu tuambie, ukimya wako ulitokana na nini? Nini chanzo cha wewe kukaa mbali na mashabiki ambao ulishawatengeneza, ama ndo tuseme kuchezea bahati kwenyewe?
Sasa maisha yanazidi kwenda mbele na siku zote huaga maisha yanasogea. Sasa katika maisha kusogea, baadaye nilivyokupiga mziki, lakini ilifika mwaka 2008 hivi nikawa kama nimetoka nimenyamaza. Basi nilikuwa kwenye biashara zingine ambazo ni furniture, magesi, unajua Keko pale mambo ya furniture, kwa hiyo nikajihangaisha na hizo biashara kidogo, ambapo kulikuwa na kampuni pale inaitwa Kushaba Commercial Enterprises. Nje ya hiyo kuna biashara nyingine ya kuuza magari ambayo huaga tunaagiza gari labda Japani au inatoka Dubai na zinakuja tunazifikishia Magomeni hapo ambapo kuna yadi yetu maeneo ya Mikumi pale. Basi na hizo ni biashara ambazo tunaendelea nazo, kwa hiyo tunapiga huku mguu na mguu, miguu yote yote.
Unalipi sasa kwa mashabiki zako na wapenzi wa muziki kwa ujumla? Kumsubiri Man X ni kusubiri Mary Airport ama kimya kingi kina mshindo mkuu?
Bado nipo kwenye mziki na naendelea na mziki kama kawaida, kwa sababu mpaka sasa hivi nina ngoma zangu nyingi sana ambazo ziko uani. Yaani nikisema uani, yani ina maana bado ziko studio tu zinasubiri kutoka. Sasa ila ya kwanza tayari ambayo nilishaitoa kama mwaka mmoja uliopita nyuma, ambayo inaitwa Nyepe Nyepe, na vile vile ikaja nyingine inaitwa Napambana, zote zimetoka mwaka huo huo. Ilikuwa nije sasa kwenye kufanya EP yangu ambayo nitaka nitoe, lakini kwa kidogo kuna mistake imetokea, mambo ya binadamu sisi kuna matatizo ya hapa na pale. Kwa hiyo management yangu kidogo ambayo inasimamia upande wa mziki ikasema hebu tusubirie kidogo, wakati tunapika kitu kizuri basi tuje tufanye, ikiwezekana hata album kabisa iende hewani. Kwa hiyo kwenye mpango wa mziki wala hakuna shida. Man X kama kawaida yuko mtamboni na anaendeleza game kama kawa.
Nakuaminia. Sasa hebu sema neno, mziki wako unapatikana wapi na wapi? Manake siku hizi kuna social medias, tuna stream miziki huko. Vipi, unapatikana na wewe huko ama bado huko kianalog?
Ukiingia YouTube zote utazipata, hadi video zake na Boomplay utazipata, ni kifupi kwenye platform zote zinapatikana. Unaona bana, niite Man X Mipango, mzee wa kujinafasi.
Nilimpenda nami alinipenda, alinipa chochote nachopenda, mradi moyoni ni furahi, alizike na yeye afurahi. Nilipomwita njoo akusita, nami moyoni basi nilifarijika, kila kiwanja tulifika, nikiwa naye nilinufaika, gari na pesa vyote nilipata, nikaanza pozi mademu na kamata, nilichopata ni matanuzi tu, niliyotesa na masista du.
Kama mipango